Kaka,
Yes, niambie.
shwari.
Shwari vipi?
Bwana fresh. Bwana ni Tizo Mbea, sababu hapa tuko kwenye kikaango. Sasa hii ni umbea.
Aha, niambie Ombeo.
Bwana umenaswa. Bwana umenaswa. Unajua Robi, tangu last week kumekuwa hizo stories kwamba Robi ametoka kule Milimani Radio Kaya. Niko sasa kubwa naangalia wewe ulikuwa manager wa Robi, I mean manager wa Dogo Rich, unajua? So ina maana ulikuwa unafanya kazi pia na Kaya Records. Sasa ukiona kwamba hizi story kama za ukweli kwamba Robi ametoka Radio Kaya, ina maana kwamba pia kufanya kazi na Rich ndio imeenda ama inakuwaje? Tufungulie bro.
Richi, kwa sababu bado kulikuwa na projects ambazo nilikuwa nimesimama naye, maanake projects nyingi za Dogo Rich na think nimehusika sana, so kulingana na makubaliano na Kaya Records ilikuwa ni kwamba bado naendelea nikiendelea ku hand over, kwa sababu most definitely mimi si mfanyikazi tena wa Southern Hills.
Aha. Ndio. Okay. Aha.
Unaona, sasa ina maana kwamba ukishaacha kazi mahali, kwa sababu pia nilikuwa niko kwenye kampuni moja, Kaya Records ilikuwa nafanya tu kwa ajili ya kujitolea na ku make sure kwamba mambo yanaenda, unanielewa?
Ndio. Sure, yeah.
Yaani mimi si kwa beneficiary yoyote kwa kazi za Kaya Records, nilikuwa tunajitolea kwa sababu ni kampuni yetu, ilikuwa ni kampuni yetu nyingine, umeelewa?
Oh, shakuelewa. Yeah.
Yeah, so definitely kwa vile nilitoka pale, ina maana kwamba niko katika process ya kuhand over, kupeana hizo contacts, kwa sababu kuna nyimbo ambazo nyingi tu Dogo Rich amefanya na wasanii international ambazo ni ngoma kali sana, na ukizingatia kwamba hata sasa hivi Dogo Rich alikuwa anafaa kuachilia ngoma, imechelewa tu, lakini ilikuwa inafaa kuachiliwa tarehe 30 ya mwezi wa 4.
Aha. Okay. Aha. Au sio bwana? Aha. Okay.
Umeona, ambao pia ni ngoma kubwa sana, imefanyika na msanii mkubwa sana kutoka Nairobi.
Aha.
So hata huyo msanii mwenyewe pia contact zake niko nazo mimi, nimekuwa nikiwasiliana naye.
Okay.
Sijui kwa sasa hivi kwa sababu sijui kinachoendelea kwenye kampuni, lakini naamini kabisa labda itakuwa labda na maanake hata Dogo Rich mwenyewe yuko na hizo contact pia anaweza kuwasiliana naye.
Aha. Okay.
So sijui wao wataamuaje kuhusiana na labda kwa hizo projects zilizobaki, lakini kiukweli ni kwamba nimetoka na nimejishusha.
Aha.
Of course ukitoka mahali si unajua unajishusha madaraka yote uliokuwa nayo. Kwa hiyo kwa manager Dogo Rich, bila shaka mimi sitasema kwamba sasa hivi yani bado kuna kazi naendelea kushughulikia, lakini atapata manager mwingine.
Sure. So in short ni kwamba sasa hivi sio manager tena wa Dogo Rich.
Yeah. In short, yani unaweza ukaiweka hivyo kwa sababu bado nashikilia, ni manager mshikilizi kwa sasa, kwa sababu kuna project zake bado zinaendelea, lakini yeah, anaitwa acting, lakini of course manager atakuja na ataja, atatambulishwa kama vile mimi nilivyotambulishwa tu, no problem.
Okay. Mshikilizi. Ni inaitwa acting. Okay. Au sio bwana? Na maybe wakati sasa unaondoka, maybe Rich alikuwa ulimwambia tayari story kama hizo wajipange psychologically kwamba mwanangu huenda akaacha kazi ama akaondoka ama ilitokea tu.
No, sikumwambia Rich kwa sababu Rich pia tulikuwa tuna sikumuelezea ni short, kwa sababu tulikuwa tuna mambo yetu mimi na Rich tayari, so sikupata muda wa kumueleza, unaona, kwa sababu hata kipindi pia ndio nimeamua kuondoka.
Okay.
Unajua Rich alikuwa ni mwanangu wa mbavuni, mtu ambaye alikuwa ananisaidia kwenye ushauri mwingi sana ambao mimi mwenyewe nilikuwa nafanya, licha ya kwamba mimi nilikuwa maneja wake, lakini alikuwa kakangu wa dhati sana, mtu ambaye tulikuwa tunasaidiana kwa hali na mali, umeona.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Lakini si unajua tena kwenye maisha binadamu lazima kidogo kidogo mtakwaruzana hapa na pale, umeona, maana ni kibinadamu pia.
Naelewa mzee.
So that is what happened. So kwa muda ambao nilikuwa na hiyo transition ya kutoka, mimi mwenyewe sikuwa nimepanga nitoke actually, sije kaka kama nilikuwa nimepanga natoka, sikuwa nimeplan kutoka na wala siku, ni kitu ambacho hakijanijia kwenye, hakikunijia kabisa kwenye akili yangu, umeona.
Aha. Aha. Bwana.
Lakini situations, unajua hizo situations zinakufanya unakuwa sasa huna budi, umeelewa?
Mimi nakuelewa.
Inakuwa inabidi tu utafute mahali ili usurvive, kwa sababu bila hivyo utakufa njaa. Unajua binadamu hawakusaidii kama bado upo na uhai wako. Sasa hivi leo ni siku yangu ya birthday, unaona leo ni siku yangu ya birthday na
Nimekuelewa. Aha. By the way, ilikuwa namalizia nayo baadaye wenzetu, eh?
siku yangu ya birthday, na ukiangalia hata tofauti na miaka ya nyuma kidogo, wakati bado nipo Radio Kaya, utapata Washikaji walikuwa wanatumia muda wao sana kunipost.
Imekuwa TBT tayari.
Lakini sasa hivi ukiangalia hata walionipost pia kidogo, kwa sababu huo ndio ushikaji wa manufaa, you understand eh?
Oh. Shakuelewa.
So unafinyika mahali Tizo mpaka unafikia mahali wewe unajua wewe Tizo kama kijana sasa hivi unahitajika ujipange na maisha yako ya baadaye, maanake jamii yote ambayo utaitengeneza wewe, ambayo utaiita familia yako, itakuwa inategemea je, wewe mwenyewe umewatengenezea nini?
Shakuelewa. Sure. Oh.
Hata huyo mwenye hiyo kampuni pia nadhani amejiweka sawa, maanake watoto wake na familia yake naishi fiti.
Sure.
Lakini mimi kwa sababu ni kijana ninaanza maisha, lazima nitafute namna ya kujiokoa na mimi ili familia yangu isije baadaye ikateseka, wakasema Uda yule bwana ndo alikuwa ajifanya superstar kweli, apenda ustar na alipwi kitu.
Kweli.
Umeona, inakuwa nawaibisha.
Hapo sawa.
So sometimes maamuzi mengine unayafanya ni magumu, kwa sababu mimi mwenyewe za kwale nilikuwa naipenda, umeona, napapenda pale mahali nilikuwa, lakini ilishindikana, nikaamua niondoke.
Hapo sawa.
Basi bila shaka mambo yote yakafall apart.
Labda Robi, tukimalizia kuhusu swala la kizushi, maybe sahi
Niulize.
bosi tu amue tu kusema kwamba mimi Robi sitaki aondoke na nampa ile pesa anayotaka, unaweza rudi?
Nani anakataa pesa tu? Nikikwambia sikuwa nimepanga kuondoka, na maanisha nilikuwa nangoja kitu kama hicho waniambie kwamba wewe
Oh yeah. Oh. Shakuelewa.
njoo tukae tuzungumze, umeona eh? Kwa sababu nilikuwa nishaitisha mazungumzo tayari.
Shakuelewa, yeah.
What I wanted Tizo, you see, mimi chenye nilikuwa nataka ni kama vile nilivyoingia, tulikaa tukaelewana kwamba Robi, umekuja hapa lakini nitakuanza na mshahara huu, nitakupa kiasi hiki, nitakufanya hivi na hivi na hivi.
Oh. Yeah. Sure.
Sawa, nikakubali. So kuna mambo yametokea tokea hapo katikati, kupunguzwa mishahara na nini.
Oh, bwana.
Umeona, ambayo yalikuwa ni ghafla, ingawaje tulikuwa tumeelezewa tuta, lakini hatukuwa tumeitwa kukubaliana kwamba okay Robi, are you ready nikupunguzie kiasi hiki cha hela? Sio kama unanipata.
Oh. Nakusoma.
So yale mambo ndio nikaa nimeitisha tuzungumze, kwa sababu pia mimi lazima niangalie maisha yangu mwisho wa siku.
Yeah.
So kwa sababu hayakufanyika, alafu kuna mambo mengine ya kindani zaidi ambayo siwezi kuyaongea, ambayo you see Tizo, leo nataka nikwambie ukweli.
Ndio, yeah. Niambie bro.
Siku zote ukifanya kazi fanya kama hutawahi kufanya tena
Na roho yako yote.
na roho yako yote, lakini siku zote hakikisha pia mzazi wako aliyekuzaa anafaidika na kile wewe unachokifanya.
Asante.
Kila mwisho wa mwezi utakuwa wewe Tizo ndio unampigia mama nisaidie na 1000, mama nisaidie 2000, basi umefeli.
Kweli.
Umeelewa? Umefeli kwa sababu unahitajika wewe ndio ukifika mwisho wa mwezi unamwangalia mama yako ama baba yako, unamtumia kitu cha kumwambia babangu asante kwa hichi ambacho umenisaidia nacho.
Nacho.
Umeona eh?
Eh bwana.
Sasa mimi maisha yangu yalikuwa ni yamefikia mahali kwamba hata mamangu mwenyewe nashindwa kumsaidia, umeona?
Da.
Yaani nilihitaji tu tuongee, lakini hawakutaka tuongee. So you never know, wakiniita na pesa nzuri, bila shaka sitakataa, kwa sababu kazi ndo ninayoitaka.
Asante. Na unaiweza vizuri.
Wakiniita sasa, si unanijua wewe.
Asante. Asante. Bwana sasa Rob mazee, yani sitaki kuonyeshana kwa sababu ya leo mazee, by the way pia big up sana kwa sababu pia leo ni siku yako ya kuzaliwa, ni happy birthday bro. Enjoy siku yako. Labda pia maybe si utuambie tu next move bro. Yani mwaenda kule maskani, mbona unajua kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba hii ni duo na mwaenda Mo Radio. Si tuambie kidogo mwanangu, kwendaje hapo?
Tizo.
Yo.
Mo Radio wametangaza hivyo?
Hawajatangaza hivyo, ni tetesi inasemekana ni tetesi.
Tetesi. Sasa kama ni tetesi watabaki kwa tetesi, maanake watu wana anticipate mambo mengi.
Ndio.
Unaona, tetesi watabaki kwa tetesi kwa sababu ikitokea kweli nimeitwa, mbona nifiche na watu watanisikia? Mimi nitakwambia tu, kwani kuna kitu cha kuficha hapa?
Okay.
Lakini kama nilivyokuambia, nilikuwa sijaamua kutoka kwa sababu sikuwa nimepata mahali pa kuenda, lakini kanibidi nichangamke na michongo mingine ili maisha yangu yaende.
Oh. Ehe. Asante.
But nikiwa wenyewe wakinipigia wakanambia, akanipigia mheshimiwa ananiambia njoo, kwa nini nikatae na sina kazi?
Asante. Asante.
Umeelewa? Lakini Tizo,
Bwana Robi, nimekuelewa sana bro, nimekuelewa sana.
kwa hiyo nipigia leo, si yeye, yani hataki nipigie leo hivi, ananiambie Robi bwana njoo. Naenda kwa niko mtaani kama wewe tu sasa hivi.
Bwana Robi, mwana asante kwa wakati wako mwanangu, acha nikamilishe interview yangu. Sio baadaye mwanangu.
I know, thank you so much bro.
Wazi.